Sadakta, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri tukiwa tunaingia sehemu ya pili ama awamu ya pili ya sehemu ya mazungumzo, nikiwa namhusisha Sandra Njoki ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, pia ni mwanasiasa akiwa amewania kiti cha mwakilishi wa kike kwenye kaunti ya Kirinyaga mwaka 2022. Karibu kwenye awamu ya pili, Sandra. Labda tukiangazia mchakato wenyewe ulivyoanza, tuliona ikiwa ni mswada umewasilishwa bungeni, kisha tukaona idadi ya wabunge waliotia sahihi tu hoja yenyewe, alafu tukaona sasa mchakato wa kukusanya maoni na hatimaye tena bunge likapiga kura. Wengi wanahisi ni kama ulikuwa umeharakishwa sana, sijui uliharakishwa ama ni watu hawakutarajia kwenda ulivyokwenda, kwa hivyo wakahisi kwamba muda ulikuwa ni mchache. Unaweza kuzungumziaje mchakato ulivyoanza na pia ulipofikia kufikia sasa kulingana na ladha muda uliochukua na pia matarajio ya wengi yalivyo?
Unajua, mchakato huu ni mgeni kwetu wa Kenya kama nilivyosema hapo mwanzo, na pia ni process strictly ya parliament. Na walipoanza, walipotishia kwamba watamimpeach deputy president, nikikumbuka hata gazeti lenu la Standard lilitoa headline mahali kusema kwamba MPs walimwambia president usijaribu kujiingiza kwenye hili jambo. Finance bill tulikukubalia ukaingilia ukafanya tukaitoa ile finance bill, lakini jambo hili usiliingilie. Sasa mimi nikiangalia hayo maneno hayo kutoka kwa MPs, nashuku kwamba waliamua kukimbiza hili hii process aidha ndio president asipate kuingilia ile jambo, because kumbuka wakianza alikuwa kwa Ulaya, US unless I'm wrong. So ni kama walikuwa wanaona huyu anaweza kurudi aongeleshwe na deputy wake aje tukatizie, basi wacha kuja apate tushapita mbele kwa mbele, ambapo ni haki yao, manake hakuna stage ambao waliskip, waliipeleka utaratibu ule unaotakikana, walitafuta signatures, hata ndio watable ile motion. Tukifika kwa public participation, tuseme tu wale MPs walikuwa wako tayari, ambapo inakwambia kwamba yule deputy president kuna mahali walivurugana na hawa MPs. Huwezi kupata MPs wote almost more than three quarters, which is the requirement, na walikuwa tayari wote wako ready na ma constituency. Kumbuka ilikuwa kwanza iwe regional public participation, kidogo kidogo mahakama yakasema hapana, ipelekwe constituency, na kati ya siku moja mbili MPs walikuwa tayari washa set up halls na washa set up mahali pa wananchi kuja kutoa maoni yao.
Kukusanya maoni.
What does that tell you? Hiyo ya kuambia kwamba lile bunge limemkataa huyu deputy president, na ndio maana walikuwa wameamua na wakaamua na wakaamua, na ndio kwa maana ile process waliifanya, kila mtu aliplay part yake mpaka inaonekana kama imeharakishwa, but no, mi naona ni kama it was so smooth, wote walijadilia, walishikana na ikawa so smooth. Mtu atasema iliharakishwa, lakini pia ni kama they were just determined, walikuwa wameamua, walikuwa wamefanya uamuzi.
Sijui kama Wakenya walikuwa tayari na mchakato huu, kwa sababu wengine wanahisi kwamba wabunge kumbe wakiamua wanaweza kukusanya maoni ya Wakenya yanavyostahili. Wanajiuliza mbona hawakuamua kiasi hichi tulipokuwa tunafanya masuala ya mchakato wa kujadili mswada wa fedha mwaka 2024. Mbona hawakukusanya maoni kiasi hichi wakati Wakenya walikuwa wanataka kuelewa bima mpya ya SHIF na mambo mengine mengi tu. Lakini kwa upande mmoja au mwingine Wakenya nao walikuwa wako tayari. Tuliona wabunge walikuwa tayari, Wakenya walikuwa tayari, kwa sababu tuliona wengi ni kama hawakuwa wanaelewa kunaendelea nini, walikuwa wanahisi labda ni masuala ya mtu wetu mtu wao, ama ni masuala ya wengine wanachukua labda, tukiwa tunawahoji walikuwa wanazungumzia swala moja, wengine hawana uhakika ni yapi ambayo labda yanafanya naibu rais kutaka kuondolewa afisini. Walikuwa tayari Wakenya.
Wakenya walikuwa wanaona hili ni jambo tu la kisiasa na labda lingekuja lipite. Mimi nashuku Wakenya kama upande wa deputy president hawakuwa wameona kwamba ili bunge lilikuwa limeamua kwamba hili jambo tutaenda nalo. Na mimi nikiangalia katika analysis zangu, wabunge waliamua kwamba lazima tuendelee na hii impeachment wakati Waruguru alisimama akasema Ruto must go. Kuanzia hapo ukiangalia, that is when tune ya wabunge wengi, hata wale ambao walikuwa hawana shughuli, hapo ndo waliingia. Na kwa nini? Kwa sababu unajua Ukiangalia mtu akiongea mambo ya Ruto must go, in political terms and even katika kisheria unaongea mambo ya kuu. So wale wabunge mimi nashuku waliangalia wakasema, sasa tukiacha hili jambo kule mbele linaweza kuja likawa likubwa, ikawa mambo ya mapinduzi. So afadhali tulikatizie hapa. Hii inaweza kuwa kuimpeach huyu itakuwa easier than kuhandle kitu ya kupindua serikali. Sasa ikifika kwa Wakenya hawakuwa wameiona hivyo. Wajua Mkenya mpaka umweleze kwamba mtu akitamka hivi anamaanisha hivi. So Mkenya hakuwa ameona uzito wa wale maneno ya Cate Waruguru.
Aliyosema.
So ile impeachment ilivyoletwa wakashtuka. Lakini wengi wameelewa na wengi wamekubaliana kwa sababu kuna limit ya vile mtu anaweza kuaddress hata kama umekasirika na rais, nchi yoyote ile, si nchi ya Kenya peke yake, nchi yoyote ile. Ukifika mahali unasema so and so must go, it has a very huge political implication mpaka sasa inakuwa uamuzi lazima ufanywe, na nafikiri hivyo ndo bunge lilifanya. Lakini kama vile nilivyosema hapo awali, wabunge hawajabeba constituency yao, watu wao waende wakiwaeleza. Ona, kama ingekuwa mbunge ameenda akaeleza constituency wake, unajua Cate Waruguru kusema Ruto must go ni kama kutishia kupindua serikali, kwa hivyo lazima tuondoe hawa watu. Mwananchi angeelewa. Sasa wengi wao kama nilivyosema walikuwa pale kwa sababu wanaelewa, wamebebwa na president kutoka wakati wa 2020 ile campaigns. Wengi wako pale kwa sababu walitokea pale because they are, ni watu wanapenda hizi mambo za political happenings, so ameenda pale atoe maoni yake. Wengine walienda pale kwa sababu ni watu wa Rigathi, hivyo hivyo. Lakini ni jambo hatuwezi sema limekimbizwa, ni jambo tunaweza sema limeenda na utaratibu unaofaa, only that wabunge wanatakana wabebe wananchi, wawabebe, wawaeleze, waelewe.
Waeleze. Na kuna baadhi ya masuala ambayo yameibua wakili wa naibu rais kwamba mchakato ulivyoendeshwa ulikuwa wa maonevu, ni idadi na takwimu ambazo zilikuwa bungeni zilikuwa tofauti na zile zilivyokuwa kwenye maeneo bunge. Wengine wanahisi ni kutapatapa, wengine wanakubaliana kwa sababu ya aidha kutoelewa ama kustoelewa, na wengine wanahisi mchakato mzima ni kufumba Wakenya macho kuhusiana na masuala mengine muhimu makuu ambayo yanaendelea nchini, kwa mfano kama mkataba wa kampuni ya Adani katika kuchukua ladha uongozi wa kiwanja cha JKIA na masuala mengine. Wewe unahisije kama mchanganuzi?
Unajua kweli kama Mkenya mimi naweza kusema kuna mambo mengine more important ya muhimu zaidi ambayo tungeyajadilia kabla ya mambo ya impeachment. Lakini lazima tukumbuke jambo moja, na nitarudi pale pale kwa mambo ya Ruto must go. Ukiona mtu amesimama na anadea kusema kwamba yule rais lazima aondolewe, yule ni mtu ako tayari, ama kile ni kikundi, kwa maoni yangu na ni maoni ya kisiasa, yule ni mtu ambaye ama ni kikundi kiko na uwezo wa kujaribu kuondoa serikali ama kupindua serikali. So ukiangalia unajiuliza ni lipi liko na umuhimu zaidi, stability ya nchi ama tuendelee kama hakuna jambo lolote na tuongelee mambo ya SHA, tuongelee mambo ya Adani, lakini huku kuna hofu ya kwamba kuna watu wanapangia kudestabilize nchi. So mimi kama mwanasiasa sasa naongea kama mwanasiasa, sio kama mchanganuzi tena, naweza kusema hili jambo la impeachment lina umuhimu wake kwa sababu ya maneno na matendo kadha.
Sio kama mchanganuzi tena.
Maneno ambayo wote tulisikia, yale maneno ambayo yaliongelewa kwa TV, Ruto must go. Hiyo kitu kama nilivyosema ndio ilifanya mpaka wabunge wakasema country first. Watu husema for God and country, country first. Tukija mambo ya SHA, hapo kuna wakati president alikuwa amesema communication yake ama ya serikali ndio kidogo inaangusha nchi ama inamwangusha, inamlet down. So at the end of the day MPs sio wa kuongelea mambo ya SHA. Kwa hivyo kuna communication ya president ndio inatakikana, ama ya State House ama ya the state.
Ndio wanatakikana wawe sahihi, bado wanaendelea na kazi yao ya kuangazia wananchi na kueleza wananchi mambo ya SHA na kueleza wananchi mambo ya Adani. Maanake hata kama ni mambo ya Adani, Adani itaongelewa na wabunge pale ndani ya bunge. Nyinyi ni mngoje ile ripoti ikitoka. Kwa hivyo ili jambo ambao wabunge wanafanya hali it is not distorting the flow of business. Wabunge waendelee na shughuli zao, Senate waendelee na shughuli zao. Communication division ya serikali ndio inatakikana iwe imeshika mambo ya SHA, imeshika mambo ya Adani. Kwa hivyo kuna vile mtu anaweza kusema oh, inatufumba macho, lakini la hasha, sidhani, kwa sababu zingekuwa zinaendelea pamoja kwa pamoja na kila moja iko na uzito wake. Kama nilivyosema, tutaongea mambo ya SHA, tuseme tuachane na hii, tuongee mambo ya SHA, wabunge watumwe nje waende waongelee SHA huko constituency na MCAs, lakini huku kuna mtu yapanga Maruto must go, kutaenda vipi? Nilipi hakutakuwa na SHA kama kutakuwa na vurugu kwa nchi.
Kuna wengine wanahisi wakati ambapo mchakato ulianza, kwa bahati mbaya ni wakati ambapo tayari tulikuwa tumeona kiongozi wa ODM Raila Odinga akiwa ameshikana rasmi sasa na upande wa serikali. Tayari baraza la mawaziri lilikuwa na sura mpya, tukiwa tunaona upande wa ODM ukiwa ndani, na wengine wanahisi hili lilikuwa changizo kikubwa cha kufanya kazi hii na mchakato huu uende rahisi ulivyokwenda, kwa sababu ingekuwa bado kuna mvutano labda kwa upande wa Raila Odinga, ingekuwa bado upinzani kama alivyokuwa, kungekuwa labda na utofauti kidogo katika mchakato. Maoni yako ni yapi?
Ni kweli tusikatae kwamba kama ingekuwa ODM na serikali wangekuwa hawaja na ODM huwa wanasema kila siku kwamba sio partnership, lakini wangekuwa kwenye hii hawangekuwa kwenye hii partnership. Tuseme wabunge labda hawangekusanya hizo signatures in the same speed, but hiyo ndio siasa. Unaangalia hali ya hewa na unai exploit. Kwa hivyo huyu mzee wetu deputy president, unfortunately kwake, naye alianza vursha wakati serikali ishakuwa imepata nguvu zaidi. Hata yeye pia alikuwa aweze kupima ile hali ya hewa ya kisiasa, ajiulize huu ndio wakati wangu wa kuleta hii vurugu ama nijinyamazie. Sasa yeye hakuiona ile environment, hakuipima vizuri, lakini wabunge waliipima vizuri. Tukiangalia kama ni ya bwana majority leader Kimani Ichung'wah, ni mwanasiasa, na mwanasiasa kazi yake ni kuangalia where is the best time, which is the best time na opportunity ya kufanya jambo lile linalotakana kufanyika. So kweli hiyo kushikana na Raila imesaidia, lakini sidhani kama hata kama wangekuwa hawajashikana, kama hii impeachment haingefanywa, bado ingefanywa. Kama nilivyosema pale mwanzo, yale matamshi ya Cate Waruguru ya Ruto must go, vile mimi nilivyopima kama analyst, hiyo ndo ilifanya wabunge waamue enough is enough. The stability of the country comes first.
Haijalishi upande wa kisiasa wanaotoka.
Yes.
Labda kwa kumalizia, kuna wale wanaohisi hili ndilo swala ambalo Wakenya ama Kenya ilikuwa inahitaji, na iwapo kutakuwa na utofauti katika maisha ya Mkenya wa kawaida baada ya mchakato huu kukamilika, kwa sababu tunaona mfumuko wa bei za bidhaa, tunaona pesa inapungua mfukoni na masuala mengine ambayo yanamgusa Mkenya moja kwa moja.
Okay, kwa sahii kuna kidogo kuna slow down, lakini nilivyosema it shouldn't be there kwa sababu hii ni process ya parliament na Senate. Serikali inatakana iendelee na kazi zake, na kwa kweli tunaona mpaka bei ya petroli, diesel nini imeanguka, which means serikali bado inaendelea, kazi bado inafanyika. Sasa basi, baada ya impeachment mambo ita improve. Mi naona mambo ita improve. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, huwezi kuwa timu moja na moja anavuta hivi, moja anavuta hivi na kuwe na maendeleo. Mnasema mwende straight, lakini huyu anavuta left, huyu anavuta right, mtastagnate. Na hivyo ndivyo kumekuwa kukifanyika. If you ask me, hii miezi 6-7 ambayo Bwana Rigathi amekuwa ametoa vursha kabisa, amekasirika na hatujui amekasirika na nini, haambii watu amekasirishwa na nini. Sasa yeye ni kuvuruga. Unaona, for example, hiyo mambo ya SHA vile watu wanasema, Kama deputy president, mimi ingekuwa ni mimi, ningekuwa ama ningemguide, angekuwa yeye ndo amechukua ile project ya SHA akaipeleka kwa wananchi, kwa sababu ameonyesha kwamba yeye ako na ule ujuzi wa kuingiana na wananchi, sio? Basi angekuwa ni msaidizi kweli. Wajua, hiyo ndo kitu kimoja watu wanasahau kwamba deputy president ni msaidizi wa rais. Kwa hivyo kulikuwa na project kubwa kama SHA, kama jambo lolote, hata hiyo Adani, wewe ndio una step in kama the assistant wa executive, una take time kwenda kwa wananchi waeleze, waelewe hii SHA ni nini, utumie resources na facilities na infrastructure ya ofisi yako. Lakini sasa unaona yeye alikuwa ameleta mvutano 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 mpaka serikali pia waona pale ndani pia ujue kuna pro Rigathi against Rigathi pale pale ndani ya serikali, so kazi itafanyika vipi? So maybe there's a slowdown because of that split ambayo imekuja sababu ya hii mambo ya siasa, but after hii impeachment yote itategemea rais. Kwa nini nasema hivyo? Itategemea atamchagua nani. Kwa saa hii hivi alichagua mwanasiasa, lakini akichagua administrator, mtu ambaye sasa atamwambia wewe unatakana uwe assistant wangu, jamani. Mimi nikitoa project, tukishaongea kwa cabinet, ikikuwa approved na kuachia wewe infrastructure ya serikali, uhakikishe wananchi wameelezwa na wameelewa, uhakikishe umecommunicate na wabunge, si kama vile bwana DP saa hii inasemekana yeye alikuwa anavurugana tu na wabunge. Manake nafikiri akiambiwa peleka jambo hili kwa wabunge, vile anavyoipeleka ni anaipeleka style ya Moi ile, you must or you must not, by force by fire. So he has to choose DP ambaye atakuwa administrator, ambaye atajua kuwa diplomatic na all the different arms of government. Ndio hii miaka 3 iliyobaki kweli akuwe na msaidizi, mtu ambaye atamsaidia ku increase the pace. So mambo yatakuwa tofauti ikiwa president atachagua deputy president ambaye atakuwa msaidizi. Na tukirudi katika ile orodha wale tuliongea pale mwanzo, labda kila mtu ajifanyie hesabu yake, lakini mimi as a political analyst nikiwapima wale, mtu ambaye ako na ile administrative skills na pia tumemwona anajua kumanage, there is managing people and kuna kumanage leaders. Sasa tukiangalia mtu kama Anne Waiguru amemanage leaders, amemanage 47 governors na sasa hapo kuna 22 cabinet secretaries. Maanake hiyo ndio kazi ya deputy president, na hapo ndio mahali unaona huu mzee wetu alipata pia changamoto kidogo. Maanake kuna wakati tulikuwa tukiona akipigana na wakijibizana na Moses Kuria. Kwa nini Moses Kuria kwambia huu mzee vile anavyokuwa approach unashindwa kufanya kazi na yeye? Na si Moses Kuria peke yake, kuna ma cabinet secretaries wengi. So wahitaji deputy president ambaye ataweza kusikizana na cabinet secretaries, akiingia pale kwa ile ministry, yule cabinet secretary anampokea, wanaongea, wanapanga, ndio miradi ya president na miradi ya hii serikali iweze kushika kasi, maisha ibadilike, kama ni mambo ya cost of living, hiyo yote ni mpaka policies ambazo ziko kwenye ministries ziweze kukuwa manifested. Bila hivyo
Wote wameelekeza macho yao kwenye bunge la Seneti ambapo hapo kesho tutakuwa tunasikiliza hoja hiyo ikijadiliwa rasmi kuanzia kesho mpaka Alhamisi ya kumwondoa afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Vile vile pia Wakenya wanaelekeza sikio na jicho kwenye mahakama ambapo tunaona kuna jopo la majaji watatu likiwa tayari limepewa rasmi ule uwezo wa kusikiliza kesi tano ambazo zimewasilishwa mahakamani za kupinga mchakato wa kumwondoa naibu rais, na vile vile tukisubiri uamuzi wa jaji Chacha Mwita hii leo kuhusiana na iwapo seneti iendelee au isiendelee. Lakini tumeona kwamba tayari seneti kupitia kwa spika wake Amason Kingi imesema kwamba wao kama mkono wa serikali, kama bunge, wana uwezo wa kuendeleza mchakato wa kisheria ambao umepewa mamlaka kwenye bunge hilo. Asante sana kwa kutazama, nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na kutakia mchana mwema.